Maji yanakaa kama kuchemka hivi, na ukiona yamechemka na haujui itachemka saa ngapi, wewe unakaa tu umegoja. Ukiona yamechemka, mtu wa kwanza kuruka ndani anapona. Na huyu mtu aliishi kila asubuhi, watu wao wanampeleka pale, lakini wanamwacha, wanaenda. Anakaa pale, anangoja maji yatibuliwe, lakini kabla yeye aruke, kwa sababu alikuwa kiwete, watu wale ambao walikuwa na ugonjwa dogodogo kama homa, kama kuumwa na kifua, kama kuumwa na kichwa, wamesharuka ndani ya maji na wamepona, wamejiende. Kila siku, kila siku, hakuna siku ya bure huyu mtu hakupelekwa pale. Na alikuwa kwa geti ya kuingia kwa hekalu, na watu walikuwa wanampita pale. Alikuwa kwa geti ambayo inaitwa Mzuri. Yule mtu aliteseka mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Imagine miaka 38. Hata nikisoma hiyo historia huwa najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini familia ya kina huyo mtu ilikuwa ikimpeleka pale kila siku? Ilikuwa na haja gani na yeye? Kwa sababu kama wangekuwa na haja na yeye, wangekuwa wanasimama na yeye pale, wanamkaisha saa zile wataona kumetibuliwa maji wamrushe, kwa sababu yeye hawezi jirusha. Lakini walikuwa wanampeleka na wanamwacha, wanamrudia jioni tena, wanamrudisha nyumbani. For 38 years alisubiri uponyaji wake for 38 years, mpaka wakati ambapo Yesu Kristo alikuja kupita pale, akamkuta, akaanza kumuuliza, unataka kupona? Yeye amezoea, anaanza kupea Yesu story, na Yesu amemuuliza ajibu yes or no, lakini yeye alianza kupea Yesu story, anamwambia mimi sina mtu wa kunirusha hapa ndani ya hii pool. Naendanga kujiuliza, nakuta wengine washafika mbele. Ni kweli ninaingia kwa hiyo maji, lakini ninazidi kuvurutwa kwa sababu hakuna kitu itanisaidia. Wale waliingia mbele washapona. Alianza kupea Yesu story, lakini hakurealize ya kwamba anafaa kukubali kusema yes, nataka kuponywa, aponywe without kuingia kwa ile pool. Aponywe. Yeye alikuwa kwa laini hivi, wale watu walikuwa mbele yake wameingia kwa pool, lakini kumbe yeye alifaa a face the other direction, arudi nyumbani, kwa sababu uponyaji wake haukuwa kwa pool. Uponyaji wake ulikuwa tofauti kabisa. Wewe unaweza goja uponyaji wako upite kwa daktari, lakini kumbe uponyaji wako hauko kwa daktari, uko upande mwingine. Kuna mtu ambaye anaitwa Naaman, bado kwa Agano la Kale. Naaman alikuwa mgonjwa, lakini alikuwa tajiri mkubwa, alikuwa na pesa nyingi, alitumia fedha zake kuzunguka mahospitali, kuzunguka kwa waganga akitafuta uponyaji, lakini uponyaji wake hangeupata. Sababu ya yeye kutopata uponyaji wake ni kwa sababu uponyaji wake haukukuwa healing yake haikukuwa kwa waganga, haikukuwa kwa madaktari, ilikuwa very simple, very simple. Ianzie process yake ilikuwa ianzie kwa maid, kasichana ambapo wanadharau, wanakafanyia madharau ya kila aina, hako ndio kalikuwa kamebeba uponyaji wake, kenye mnaitanga mbochi mbochi. Alafu ikianza kwa mbochi iende wakati ambapo alienda kwa Elisha. Wakati alienda kwa Elisha, Elisha hakumuona na macho. Elisha alituma tu Gehazi akamwambia, hebu enda hapo kwa gate, kuna mtu na huyo mtu anahitaji uponyaji, umwambie aende River Jordan na ajirushe mara 7 na atapona. Na story imeisha. Mpaka wakati ambapo Gehazi alienda kumwambia Naaman, nabii amesema uingie Jordan mara 7 ukicount utapona. Naaman alicheka na akadharau hiyo maneno anaambiwa, na akaidharau na akasema, ai, huyo mtu hata kwa nini hajatoka tuonane uso kwa uso? Namba 2, kwa nini aniambie niende nikaoge kwa mto chafu Na anajua hadhi ambayo niko nayo. Mimi ni komanda wa jeshi, mimi ni mtu mkubwa sana, naheshimika katika serikali. Nikipita tu hivi maaskari wote saruti saruti, lakini ananidharau kiwango cha kuniambia niende kwa mto mchafu. Tena nilikuwa nagojea akuje aniwekelee mikono aseme katika jina la Yesu, lakini kumbe uponyaji wa huyu mtu Naaman haukukuwa kuwekelewa mikono, haukuwa kwenda hospitali, haukuwa kuombewa, haukuwa wa fasting. No, uponyaji wake ulikuwa tofauti. Aingie tu ndani ya maji akichomoka, ndani ya maji akichomoka, na mambo yake ikuwe iko sawa. Bwana Yesu atukuzwe. Kuna njia nyingi za kupokea uponyaji, si lazima upite njia ambayo mwingine alipita. Labda huyu alikuwa mgonjwa, akaenda akapewa matembe, akameza, akapona. Na mimi niwe mgonjwa, nigoje kwenda kupewa matembe, hata nipewe matembe hizo, lakini nikose kupona, na niende nikutane na mtu wa Mungu pale, niwekelee mikono na nipokee uponyaji wangu hapo hapo. Kwa hivyo uponyaji ni unapatikana kwa njia tofauti tofauti. Watu ni wagonjwa.
Principles of recovery.
Tunaendelea na principles of recovery. Watu ni wagonjwa, watu ni wagonjwa, lakini kile ambacho tunafaa kufanya ndio hiki ninataka kukuonyesha. Kitu cha kwanza kabisa, ili uweze kuingia katika process ya kupona, unahitaji nabii katika maisha yako. Hebu ambia mwingine, unahitaji nabii katika maisha yako. Mwere, mwere, mwere. Na usimuogope hata kama anakaa stone face, anakaa hivi ni kama anaweza slap mtu. Muangalie tu kwa macho, mwambie unahitaji nabii katika maisha yako. Hiyo ni step ya kwanza ili uweze kuanza kupona. Kanabii hata kanaweza kuwa kale ambako unachukia kabisa. Naaman haku interact na huyu maid wake. Maid alikuwa anashinda na huko jikoni, lakini kumbe huyo maid ndio alikuwa nabii wa kutabiria Naaman atapata uponyaji akienda kwa Waisraeli. Bwana Yesu atukuzwe. Nĩũrabatara mũnabii, unahitaji nabii katika maisha yako, na si lazima awe ni nabii mkubwa, awe nabii ambaye anakuja amevaa maguo ya red akitembea na kugurumisha. No, kamaid kalifanya Naaman apokee uponyaji wake. Kamaid, just a simple maid. Na wewe unaweza pokea uponyaji wako kwa njia ambayo hata haufikirii. Huyo nabii atatokea kwa njia nyingine ambayo wewe hukuwa unajua. Kuna siku niliwasomea hapa story ya yule mtu ambaye aliletwa na watu na wakaletea Yesu na wakaanza kupea Yesu conditions. Tumekuletea huyu mtu umwekelee mikono, na tunajua ukimwekelea mikono atapona. Lakini Yesu hakuwa amwekelee mikono. Bible inasema Yesu alichukua mchanga akaanza kufanya mate, kwa sababu huyo mtu ati alikuwa blind na alikuwa deaf, hajawahi sikia na hajawahi ongea. Ati Yesu alichukua matope akafanya hivi, akaanza kufanyia huyu mtu masikio hivi, akarudi akafanya tena mate kwa kidole yake, akamwambia ah, ah. Akaanza kuguzaguza ulimi ya hii mtu. Watu wanaanza kujiuliza huyu mtu nini anafanya? Ai, hii si hygiene. Na sisi tulimletea huyu mtu awekelee mikono amwambie pokea uponyaji, na sasa ameanza kuweka mate na anamwambia ah, ah. Anaingiza mkono yake kwa mdomo ya huyu mtu, na hapo hapo huyo mtu akaanza kuongea na akaanza kusikia. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa hivyo kama uponyaji wako uko kwa njia nyingine, ni lazima ukubali. Unajua saa zingine inakuwa gumu. Hebu imagine mkiniletea mgonjwa hapa, mnaniambia ati haongeangi, alafu naanza mtaniambia nini? Wewe mhujia wewe, hata kuna mwenye anaweza kuja na rufaa aniambia wewe mhujia, hatukuwa tunakuja kufanya ujinga hapa, Tulileta huyu mtu umuombee na umpake mafuta apone aende. Lakini kumbe ufunuo wa Mungu umekuja kwangu kwa njia nyingine. Nikaambiwa huyu mtu nikiguza ulimi wake atapona. Bwana Yesu atukuzwe. Hivyo ndivyo Yesu alifanya. Sasa sisi tunapitia process ingine ambayo hatukufaa kupitia hiyo ili tupokee uponyaji. Mahali ambapo uponyaji wetu huko ni lazima sasa tudiscover from today, uanze kujua uponyaji wako uko wapi, na utapona leo leo, na utaenda ukiwa mtu ambaye amepona. Bwana Yesu atukuzwe. Sasa kuna mtu ambaye ninataka tufuatilie kwa upesi, watu kadhaa, lakini kuna mtu, kuna watu na kuna mtu ambaye ninataka tuone. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wafalme wa Pili, Athamaki wa Kerĩ, Second Kings, Wafalme wa Pili mlango wake wa 6. Mlango wake wa 6. Hapa ndio tutasikia mambo na utaweza kufurahia. Tumesikia step ya kwanza ya kupokea uponyaji ni kuwa na nabii katika maisha yako. Alafu tusikie step ya pili. Wacha tusikie Second Kings chapter number 6 kuanzia verse 1. Inasema hivi: wana wa manabii wakamwambia Elisha, tazama, mahali hapa tunapokutana nawe ni padogo sana kwetu. Ile tuseme kama hili kanisa, wana wa manabii walikuwa wanakutana pamoja na Elisha wanafanya ibada. Wakamwambia Elisha, mahali ambapo huwa tunakutana imekuwa kidogo, tumekuwa wengi na imekuwa kidogo hapo. Ni lazima tufikirie, tupanue, tujenge. Na sasa ni step tutapiga. Haya, Elisha hana shida na hiyo. Twende Yordani, mahali ambapo kila mmoja wetu ataweza kupata nguzo moja. Nguzo, I think ni post. Bwana Yesu asifiwe. Waende wateremke ile Jordan, waende wapasue, kila mtu abebe post, wakuje wajenge. Haya. Twende Yordani, mahali ambapo kila mmoja wetu anaweza kupata nguzo moja, nasi tujenge huko mahali petu pa kuishi. Naye akawaambia, nendeni. Kisha mmoja wao akasema, sikiza, sio wote, ni mmoja akasema. That is, hiyo ni process ya healing imeanza kwa huyo mtu. Hiyo ni process ya nini? Hey, ya healing inaanza kwa huyo mtu. Je, tafadhali huwezi kufuatana na watumishi wako? Hivyo ndio huyo mtu mmoja aliambia Elisha, si ufuatane na sisi, si uende na sisi huko kwenye tunaenda, hatutaki kwenda peke yetu. Kumaanisha hata yeye aparticipate. Na ni vizuri hata wakati ambapo tunafanya kazi, hata pastor awe miongoni mwa wale wataparticipate. Kama ni kujenga kanisa, hata yeye awe part ya kujenga, si ndio? Bwana Yesu atukuzwe. Sasa Elisha ndio pastor wao, wanamwambia sisi hatuendi bila wewe, tunajua wewe ndio nabii wetu, na ukiwa huko unaweza kututabiria mambo, unaweza hata kutuombea, unaweza kutufunulia mambo ambayo yako katika siri. Sasa mmoja aliinsist ya kwamba waende pamoja na huyu mtumishi. Haya, twende basi. Elisha akajibu, nitakuja. Naye akaenda pamoja na wao. Basi wakaenda Yordani, nao wakaanza kukata miti. Mmoja wao alikuwa anakata mti, shoka lilitumbukia kwenye maji, akalia, Ee Bwana wangu, shoka lilikuwa la kuazima. Bwana Yesu atukuzwe. Walikuwa wanakata miti na shoka. Unajua sasa siku hizi kuna power saw. Those days hakukuwa na power saw. Kila mtu alikuwa na shoka yake, anakata. Wakikata miti, shoka ya yule mtu mmoja. Mnakumbuka yule mtu mmoja mwenye alisema twende na wewe Elisha hatukuachi. Mnakumbuka eh? Bwana Yesu atukuzwe. Shoka lake likang'oka, likihanguka, wakikuwa wanataka kuhanguka. Hii kitu yenye ni kachuma hiyo yenye huwa inakata, Ilianguka ikaruka kwa maji, akabaki ameshika mti. Praise God. Akabaki ameshika mti wa shoka, lakini shoka limeanguka wapi? Kwa maji. Na wakati ambapo shoka lilianguka, alilia akasema halikuwa langu. Hapo ndio alifichua siri ile. Wakati wote wanakujanga kazi ya kanisa, anakujanga na hilo shoka na hawajawahi jua na hajawahi sema hiyo siri ya kwamba shoka halikuangi langu. Mwathani agocwo. Hajawahi sema shoka halikuangi langu, lakini wakati limeanguka kwa maji amesema halikuangi langu, linakuanga la kuomba. Woi Bwana wangu, sasa nitaenda wapi? Na sina pesa ya kwenda kununulia mwenye shoka, sina namna. Mimi ni kuomba, nilikuwa nimeomba na sina vile ninaweza kurudisha shoka la wenyewe. Lakini kumbe hiyo siku ilikuwa ni siku yake ya kupona. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanapitia magonjwa mingi sana. Unajaribu biashara, unaona hiyo biashara haishikagi. Unaanzisha kibandaski pale kwa soko hapo kwa barabara, unaanza kuuza matunda na nyanya na hoho na kila kitu na biriganya, lakini unaona customer hawakujali kwako, wanaenda kwa ule mwingine. Ni kwa sababu wewe ni mgonjwa na haujui wewe ni mgonjwa. Labda wakati customer, siku moja customer alikuja na labda tuseme ukamrudishia change, alikuwa amekuja na 100, ile change ulimrudishia ni ya alinunua mboga ya 90 ya 10 bob, ukamrudishia 90 bob, lakini 90 bob ulimrudishia ya mashilingi 10 10 10 10 na kubore na kubore na kubore na kubore, kumpatia tu hivi kwa sababu ni mashilingi mashilingi, akaanza kusema hauna noti, akasema sasa na wewe kwa mahasira zako ukaanza kumzushia customer, toka hapa, unanipotezea masaa. Na akaenda akiambia wengine, mi kwa huyo mama siwezi nunua tena. Huwa ana harass customer. Haya, watu wote wakakutorokea. Sasa unaona ule mwingine ndiye anapata customer, mpaka nyanya zako hoho zinahoha, hoho zinahoha, mpaka sukuma zinakaa hivi. Kwa sababu gani? Wewe ni mgonjwa, na ili uweze kufanya hiyo kazi ni lazima kwanza upone ili uingie kwa kazi vizuri. Labda wewe uliwahi pea watu kibarua shamba wakalima, na wewe unakuja nyuma yao ukifungua fungua hivi ukisema nĩmũrathikania ndauga mũcokere, mrudie mrudie. Wakaenda wakiambia wengine, we mimi hata nikikosa kibarua kwa nyina wang'ania kwa baba fulani siwezi enda, kwa sababu yeye ni mgonjwa, hawezi fanya kazi, hawezi fanyiwa kazi yoyote kwa sababu yeye ni mgonjwa mpaka apone. Haya, kuna wakati ambapo unapatanga tuseme ni wasichana, halo halo, labda ni wasichana, ni msichana ametafuta mzee, ametafuta mzee, ametafuta mzee, ametafuta mzee, mzee apatikana, anajiuliza kwa nini Wahito ni sister yangu na ni mdogo, na yeye ameshapata mzee, sasa sherehe ndio inaandali na mimi sijapata. Labda yeye acha tu nicheke, labda yeye hafiki bei, bei yake iko juu kushinda ya wazee wale anapata. Anaendanga. Kwanza wacha nikuambie ukweli wa mambo. Yule mtu kwa sababu umeumbwa vizuri na uliumbwa vizuri, na hiyo ni kawaida, hauwezi ukatoka Turudi na ufike Choma Zone na hakuna mtu amekuambia hai ama you look good. Ukiambiwa kila tu, ukiambiwa unasema unaitana tuumbwa kama 10. Sasa mpaka wote wameambiana ule hata na gatogui. Sasa hakuna mtu anakukaribia. Kwa sababu gani? Wewe ni mgonjwa, lazima kwanza upone hiyo ugonjwa ya kuitana togui, alafu upate mzee. Halo halo, mnanielewa sasa?
Kuna magonjwa ya aina nyingi na yamejificha. Labda wewe haufiki bei ya watu ambao unapatana na wao. Labda wewe unataka kuajiriwa kazi, unaenda interview, unaenda interview hii, unaenda ile ingine na unaenda ile ingine. Unaanza kujiuliza, kwa nini mimi niko na masters na nilienda na CV yangu na si ya mwingine, ni yangu, my achievement. Lakini nikienda kila ofisi sipewi kazi, na watu wengine wanakuja wanaajiriwa. Nikisikia kila time kuna interview naenda, lakini kumbe mdomo yako huwa inateleza tu kidogo, unaulizwa maswali unasikia umepiga mdomo. Ah, si nimejibu. Watu wote hawafanani na Yesu. Mnakumbuka Yesu wakati ambapo katika kitabu cha John chapter 21, hiyo utaenda ujisomee, wakati ambapo wanafunzi walirudi kutaga samaki, Yesu akarudi akakuja, ameshafufuka, anataka kuwarudisha kazi. Alimrudisha John, akamwapisha mara tatu. Anauliza John, unanipenda? John anasema ninakupenda. Hata wewe unajua. Wengine watu walihepa siku ile ya Easter na tulibaki na wewe. Anaulizwa John mwana wa Yohana, unanipenda? Oh, mwana wa John mwana wa nani? Hiyo tutaangalia wakati wa Easter. Unanipenda? Anasema aje? Hata wewe unajua ninakupenda. Mpaka dakika ya mwisho John alimwambia, ah, si nimekuambia ninakupenda. Nashinda hapo ukirudia rudia. Lakini wewe unafikiria vile Yesu alinyenyekea na kuendelea kuambia John, chunga kondoo zangu, lisha wanakondoo wangu. Unafikiria watu wote watakuwa kama Yesu? Wewe ukiongelesha watu vibaya, watu ni kuhepa, wanahepa. Praise God. Lakini shida yenye uko nayo ni ugonjwa na unafaa upone. Sasa kile ambacho ninaona kwa huyu mtu, alijiongea akasema, shida yangu ni hii, sina shoka kwangu, ile shoka ninatumia ni ya kupewa na mwingine, shoka ninalolitumia sasa sio langu, mimi niko na shida, shoka limeanguka, ninataka msaada. Hauwezi ukapokea msaada kama haujauitisha. Praise God. Mwathani agocwo. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi tukapokea kile ambacho tunahitaji kama hatuja raise alarm na kuomba msaada. Huyu mtu aliomba msaada akasema, nisaidiwe, nisaidie, kama ni kunichangia mtanichangia, mnichangie. Shoka halikuwa langu, ili niweze kurudishia mwenye shoka shoka lake, ni lazima mjue vile mtanisaidia. Na huyu mtu akasaidika. Bwana Yesu atukuzwe. Shoka likarudishwa juu ya maji na miujiza ilitendeka. Siku ya leo kuna muujiza utatendeka katika maisha yako, urejeshewe hiyo shoka ambayo ilipotea, hiyo ambayo imefanya uwe mgonjwa siku nyingi, unaenda kupona katika jina la Yesu. Kuna huyu mtu ambaye anapitia mambo mazito, ile kitu ambacho kinahitajika katika maisha yake, step ya kwanza ni awe na nabii wake na atembee na nabii wake. Utembee na nabii wako kwa njia nzuri, usipigane na nabii wako, usimwonyeshe madharau, usimwache nyuma, tembea na yeye na maisha yako yatapona katika jina la Yesu. Maisha yako yatapona katika jina la Yesu. Biashara yako itapona katika jina la Yesu. Mambo yako yatapona katika jina la Yesu. Kama ni kazi unataka kuajiriwa, utaajiriwa sasa, kwa sababu umerealize. Wakati ambapo tunaongea juu ya recovery, ni kitu cha kwanza. Ukienda pale hospitali, daktari amepatikana ambaye ni Yesu Kristo siku ya leo, anakuulizanga unasikia wapi na wapi, dalili ni gani ambazo unaonaona zenye si lazima kwanza tupime, dalili zenye wewe mwenyewe umejionea za ugonjwa wako ni gani? Unasema mimi kila asubuhi ninakuaga, nikibrush meno damu inatoka, nikienda kukula tumbo inasokota, mimi nikiona watu ninawaita tuubwa mwingi, Sasa shida yako ikishasikizwa, ikienda kwa mashini laboratory, unajua tunaandikiwa eh? Unaandikiwa uende upimwe damu, uende upimwe toilet, ni toilet ama ni choo? Haya, uende upimwa hii na hii na ile ingine. Ukishapimwa wana discover, wana establish your problem, disease yenye unagonjeka ni gani? Bwana Yesu atukuzwe. Sasa ukishajulikana, hebu wewe jipeleke kwa Yesu dakika moja, kila mtu ajipeleke sasa kwa Yesu. Sasa huyu ni Yesu na huyu ni wewe, huyu ni Yesu na huyu ni wewe. Anza kumwambia na mimi nikiangalia pasta na natemanga mate mara tatu, pu, pu, pu. Nasikiaga nimemchukia, nasikiaga ni kama naweza ruka pale nimshike hivi shingo, eh? Anza kuambia Yesu shida yako inakuanga gani, ndio upo. Kama hautasema na hautapimwa, unajua kuna mwingine amegojeka ugonjwa ingine ni asili sana. Unajua kuna ingine yenye ni aibu. Halo halo, ingine ni aibu, huwezi sema kwa kila mtu. Hata nilishangaa wengine, unajua TikTok inatuchekeshanga. Wengine wanajifanya ati ni hospitali ati wamekaa kwa kabench, alafu ati huyu ni nasa anakuja na kabuti ya white anaanza kusema yule mwenye alikuwa sasa anagweta ugonjwa mbaya anagweta ugonjwa mbaya mbele ya watu kwa kabench, anasema aende aingie ile room. Unaona watu wote wameinama, anasema Patrick, Patrick ni mgani? Na kwa nini ninasema uende uingie kwa ile room na woi, Patrick anaamka na aibu, eh? Kwa sababu hiyo amemwaibisha. Hiyo ni ya TikTok. Daktari yule ambaye anajielewa na anajua kuhandle wagonjwa wake hawezi kukuaibisha, hawezi kukuaibisha. Ugonjwa yako ni siri yako na daktari. Sasa Yesu Kristo anataka umwambie shida yangu ni moja, mbili, tatu, mimi ugonjwa yangu ni hapa. Unaanza kucount. Nilikuwa nataka kuoa Virginia, nikarudi nikataka kuoa Achieng, nikarudi nikataka kuoa nani mwingine, Shirono, na hakuna ule nilioa. Na Yesu anakuuliza, na wakati Achieng alikuja ulifanyia nini Achieng? Nilimwangalia nikaona kisogo ilikuwa inakaa vibaya. Haya, na Shirono, wakati uliona Shirono ni kasoro gani uliona kwa Shirono hukumuoa? Anasema niliona Shirono anatembeanga hii, nilikuwa nimeona uso ni mzuri, lakini nilirudi kuona mguu anatembea hii hivi. Haya, okay. Na Virginia ulitaka bado kuoa Virginia. Virginia kasoro yake ilikuwa gani? Virginia alikuwa anacheka sana, na saa zile anacheka na kufungua mdomo ya ha, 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 ha. Haya, sasa nikaona huyu siwezi oa. Sasa unaambia Yesu ukweli wote, na ataponya macho yako iache kuona mdomo ya mtu ni kubwa, ataponya macho yako iache kuona kisogo ya mtu inakaa shape mbaya, na the next utakutana na yeye ni kuoa uta. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu umeshapona. Ugonjwa yako imeonekana hapa ni kwa macho, macho ndio inaona sana na unasikiliza sana. Aguze na aguze, ipone. Praise God. Mwathani agocwo. Tunataka tupone. Hii ni process ya kupona. Wewe ulikuwa muombezi sana kitambo. Nini ilitokea? Ukaanza wiki inaisha hujawahi piga magoti kuita na mbinguni.
Ulikuwa mtu ambaye alikuwa na bidii sana kwa nyumba ya Mungu. Siku ya leo unaanza kuona umeanza kuingia kanisa saa 5, saa 5:30, almost ufike saa 7. Shida unaweka shida yako kwa ratili mbele ya Yesu, anajua ataipima na nini ili balance. Praise God. Na ako na dawa. Huyu Yesu Kristo ako na dawa. Mnasikia hata wale wote ambao kwa Biblia wamenakiliwa, wakati walikutana na Yesu walipokea uponyaji wao, walipokea dawa zao. Sasa huyu mtu amejiongea mbele ya mtu wa Mungu. Ya pili, alitembea na mtu wa Mungu vizuri. Hebu tumalizie hayo maneno ili tuombe. Katika verse 6, mtu wa Mungu akauliza, je, lilianguka wapi? Alipomwonyesha mahali penyewe, Elisha akakata kijiti na kukitupa mahali pale, nalo shoka likaelea juu. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati mwingine Yesu Kristo anataka useme kwa kinywa chako shida yako mahali ilipo. Unamwambia ni haha, ni hii mguu. Bwana Yesu atukuzwe. Huu mguu ndio umekuwa unanibeba unanipeleka kwa wizi. Although Bible huwa inasema kiungo ambacho unaona kitakufanya usiende mbinguni ukate. Na nikasikia mwingine Isiolo alikata vibaya, alikata vibaya. Huyo alikata vibaya mpaka wamama wakapiga duru. Halo halo, akasema kuliko aende kwa shetani afadhali aende mbinguni bila kiungo kimoja. Huyo alikuwa wa Isiolo na sitaki muingie hapo. Lakini Yesu Kristo anataka ajue exactly. Elisha alimuuliza huyo mzee ambaye alikuwa analia, limeangukia wapi? Ni wapi ilipo? Tuweke dawa uone ikipona. Na Elisha akakata tumiti tu hivi akawekelea juu ya maji mahali ambapo ameambiwa shoka liko. Wakaona shoka likielea, likielea juu ya maji, na lilikuwa ni shoka la chuma, lakini lilikuja juu ya maji kwa uwezo na nguvu za Mungu wetu. Bwana Yesu atukuzwe. Wakati ambapo tuna identify shida yetu na tunasema ni hii, tunamwambia Bwana ni hapa, rino rĩrĩ nĩrĩo Mwathani rĩrĩndete kũndĩ ninaendanga, lakini ninaona nikiingia kwangu naona bibi yangu amevaa kistocking kwa kichwa, amevaa kistocking kingine kinakaa sura mbaya sana, lakini nikitokezea tu mtaa hivi ninaona tumrembo tunafanya nywele hivi hivi, nasikia guy, my heart goes paragasha. Sasa hiyo ndio huwa inanipeleka kwa dhambi. Macho, macho. Kuna mwingine anajikutanga ulimi ama mdomo inamuingizana kwa dhambi kila siku. Identify shida yako ni gani, ugonjwa wako unaumia upande gani, uko wapi? Na ukisha discover hivyo utapokea uponyaji. Huyu mtu wakati alisema shida yake ya kwanza, alisema mimi, hebu msikie, aliambia nabii usiende, tuende bila wewe. Namba 2, akasema shoka si yangu, ni ya kuomba. Bwana Yesu atukuzwe. Namba 3, akasema lilianguka hapa na likapatikana. Mwathani agocwo. Anza kutembea na Yesu ili wakati ambapo shida zinakuja katika maisha unamwambia shida ni hii na unapokea uponyaji. Kuna watu wataanza kupokea uponyaji as from today. As from today. Wacha Mungu akutetee. Wacha Roho wa Mungu atetee hata wale ambao wanatuangalia online. Siku ya leo wapokee uponyaji wao katika jina la Yesu. Mtu asiendelee kugonjeka mwaka baada ya mwingine, mwaka baada ya mwingine, shida ni ile ile tu. Tunatangaza uponyaji uanze kushuka kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusimame kwa miguu, tusimame kwa miguu ili tuombe, tumwambie Bwana, Mwathani, thĩna ũrĩa ũkoretwo ũkĩndĩa ni ũyũ. Nimekuwa ninachukia watu. Mimi shida yangu nikiingia kila chama, kila kikundi ambacho ninaingia kwa kijiji kinasoroteka, kinakwisha, kijiji kinaharagana. Mimi ndio naenda kubomoa. Nikienda kwa mkutano ya chief, Mkutano haiwezi endelea tena, chifu anahairisha mkutano kwa sababu mimi ni sumu, nimekuwa sumu kila mahali, mimi ni sumu. Nikianzisha biashara, biashara inaharibika kwa sababu nimekuwa sumu. Mdomo yangu, action zangu, vile ninatreat wale wengine, nimekuwa sumu. Mungu akusaidie upone, upokee uponyaji kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Tuombe ya kwamba tupokee uponyaji in the mighty name of Jesus. Tumejua principles za kurecover ni gani, na tuanze kuzi practice as from now, ili tuanze kurecover. Hauwezi ukarecover ugonjwa ambayo haujui iko wapi. Ili upone lazima kwanza ugonjwa ijulikane. Haria haratura hinywoho ifinywe, usikie uchungu lakini upone katika jina la Yesu. Usikie uchungu lakini upone. Naomba tuinue sauti zetu mbele za Bwana. Kila mmoja aweze kuinua sauti yake mbele za Bwana. Tumwambie Baba, tunahitaji uponyaji ushuke sasa. Uponyaji ushuke sasa. Uponyaji ushuke sasa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwaminifu, huwa anasikia. Mungu wetu huwa anasikia na huwa anajibu. Akushushia uponyaji wake. As from today, as from today, as from today, upokee uponyaji wako katika jina la Yesu. Upokee uponyaji wako katika jina la Yesu. Upokee uponyaji wako katika jina la Yesu. Hata wale ambao wako online, naomba uchukue nafasi ya kuinua sauti yako mbele za Bwana. Inua sauti yako mbele za Bwana. Itana mbinguni, ambia Baba ashuke katika maisha yako, alete uponyaji mahali ambapo pamekuwa kidonda cha mwaka baada ya mwaka. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Huwezi endelea na huo ugonjwa tena, huwezi endelea na kusononeka tena katika jina la Yesu. Upokee uponyaji wako, upokee uponyaji wako, upokee uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus. Baba wa mbinguni tunakuita, Baba wa rehema tunakuita, Baba uliye mponyaji, Jehova Rafa, Jehova Rafa, Jehova Rafa, tunakuita katika madhabahu haya mchana wa leo. Tunakuitisha uponyaji, uponyaji wa mawazo, uponyaji wa mioyo, uponyaji wa mwili, uponyaji wa maisha, uponyaji wa biashara, uponyaji wa familia, uponyaji wa mahali pa kupata kazi. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mariko bosheteria, Mariko bosheteria, rima zeria, rima zika, rima hande, rima poria, kinda raba buzika, rama hande, rima zia. Ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana. Ushusha uponyaji mchana wa leo, ushusha uponyaji mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Jehova ramahando rima zeria rima zika, ninakuita Bwana, ninakuita Bwana, utushushie uponyaji wa ajabu, uponyaji wa nafsi, uponyaji wa miili, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa maisha, uponyaji wa mahali pa kazi katika jina la Yesu Kristo. Wacha hata mashamba yetu yapone, biashara zetu zipone katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini ya kwamba Baba utatenda, ninaamini ya kwamba Baba utatenda, ninaamini ya kwamba Baba utatenda katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tuponye. Mifuko yetu imegonjeka, maisha yetu yamegonjeka, maisha ya kila mmoja wetu ninaipeana mikononi mwako Bwana, ili ushushe uponyaji, ili ushushe uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Baba wakumbuke, Kristo wakumbuke. Oh El Shaddai, oh El Shaddai, ninakuita utukumbuke, tukumbuke mchana wa leo katika jina la Yesu. Asante Bwana, asante Bwana. Labda uko mahali hapa na ungependa uponyaji wa hakika katika maisha yako, nitaomba pamoja na wewe. Kama ungependa uponyaji, kuna mahali ambapo unaona pamekuwa na shida, inua tu mkono wako nikuombee uponyaji upatikane, uponyaji upatikane katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama mikono iliyoinuliwa mbele za madhabahu haya na mbele zako Mtakatifu wa Israeli, wewe ambaye huwa unashusha uponyaji, naomba ushushe uponyaji kwa hawa, uponyaji wa hakika katika jina la Yesu Kristo. Receive your healing, receive your healing, receive your healing in the mighty name of Jesus Christ.
Mungu anaelewa mahali ambapo ni pagonjwa, lakini pia anaomba utaje kwa moyo wako, kwa kinywa chako, taja na Mungu atakuponya kuanzia dakika hii. Kila mmoja ataje mahali ambapo ni pagonjwa na patapokea uponyaji kuanzia dakika hii katika jina la Yesu Kristo. Taja na Mungu atakuponya. Pokea uponyaji wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu, wewe ni mwaminifu na umetenda. Katika jina la Yesu Kristo Bwana tumeomba, amen. Tupigie Yesu makofi, tupigie Yesu makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Haya, tunapojitayarisha kuweza kumtolea Mungu sadaka zetu, watu wa online nataka kuwapa nambari za simu ambazo mnaweza weka sadaka zenu, kila mmoja aweze kutoa sadaka yake mahali ilipo ili tuweze kuiombea. Na tutaweka katika nambari hii ya simu, wacha nikutajie tunapoendelea. 0740 0740 80 93 11 0740 80 93 1 1 0740 80 93 1 1 0740 80 93 1 1 0740 80 93 1 1. Tuombe kwa sababu ya sadaka. Kila mmoja akishika sadaka yake, hata kama unaweka kwa simu, shika simu yako, na nataka kuiombea katika jina la Yesu Kristo. Tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakuabudu, tunakutukuza kwa sababu tumesikia ujumbe wa neno lako, na sasa tumesimama na dhabihu zetu tukiclaim ya kwamba uponyaji uingie katika maisha yetu kupitia kwa dhabihu hili. Bwana, ninatangaza ya kwamba mashamba yao itapona, biashara zao zitapona, maisha yao yatapona katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao wanatutazama wakiwa hata nje ya nchi ya Kenya, ninatangaza uponyaji wao ufike, uponyaji wa kifedha, uponyaji wa maisha, uponyaji wa hakika katika jina la Yesu Kristo. Tunapokutolea dhabihu hizi Bwana, ninaomba ya kwamba uzipokee kwa utukufu wa jina lako. Wale ambao wanaomba kwa sababu ya fungu la kumi, Baba uipokee. Wale ambao wamekamata kwa mikono yao sadaka za hiari, naomba Baba uzipokee. Ninaomba kwa sababu ya wale ambao wamesimama na sadaka za shukurani, naomba Baba uzipokee katika jina la Yesu Kristo. Wengine wamesimama na marimbuko yao, Baba yapokee in the mighty name of Jesus. Kuna wengine waliahidi ya kwamba watasimama na jambo lolote lile, ninaomba ya kwamba Mungu katika dhabihu hizo uzipokee kwa utukufu wa jina lako. Hili ni ombi letu kwa imani katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen, amen, amen. Tuje tumtolee Mungu sadaka zetu. Na wale ambao ni wa online tunataka kuwaaga sasa, mkitoanga sadaka zenu, na ninatangaza ya kwamba maisha yenu hayatabaki jinsi yalivyo tena katika jina la Yesu Kristo. Hata wale ambao hawakuweza kufuatilia online ya leo, unaweza ifuatilia baadaye, na kama wewe unaweza kuingia kwa YouTube, utaingia katika Christian Foundation Fellowship Burnt Forest YouTube na utatupata pale. Ukiingia Facebook utatupata katika Christian Foundation Fellowship Burnt Forest, na utaweza kutupata pia kwa MC Amos Karanja Charagu. Thank you. God bless you. God bless you. Tuendelee kutoa sadaka zetu.